Familia za vijana watano kati ya sita waliotekwa nyara kwa zaidi ya wiki 2 sasa zimeshusha pumzi baada ya vijana hao kuachiliwa. Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Kibet Bull na Rony Kiplangat wameachiliwa huru na kuungana na familia zao. Waliotekwa hawajasimulia yaliyojiri na wanaonekana kuchanganyikiwa. Mmoja miongoni mwa waliotekwa nyara, Steve Mbisi, bado hajulikani aliko.
Katika kituo cha polisi Ngong, gari hili la polisi linawasili na Bernard Kavuli. Safari ya saa 7 kutoka eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, ikikamilikia hapa. Jamaa na marafiki wakimlaki kwa furaha na machozi. Kwa zaidi ya wiki 2 hawajapata lepe la usingizi baada ya kutekwa nyara tarehe 22 mwezi Disemba mwaka jana.
Someone has committed any mistake, then this individual must be presented before a competent court of law for formal charging or prosecution for that matter. But to have a state where we have individuals being hounded, where we have individuals getting abducted, this is something that flies to the face of our current constitutional dispensation. We are condemning it in the strongest terms possible.
Haya yakijiri Ngong, kaunti ya Kajiado, mjini Embu, mbwembwe ya aina yake ilishuhudiwa, wakazi wakijitokeza kusherehekea kuachiliwa kwa Billy Mwangi aliyetekwa nyara mjini humo tarehe 21 mwezi Disemba mwaka jana.
Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mam, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu.
Tumefurahi na bibi yangu, furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma.
Baada ya kuwasili, Mwangi alipelekwa hospitalini kufanyiwa ukaguzi kuhakikisha yuko sawa kiafya.
The young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza.
Si hao wawili tu, kwani pia Peter Muteti aliyetekwa nyara eneo la Uthiru kwa madai ya kuchapisha picha za kumdunisha Rais William Ruto aliachiliwa. Familia ilithibitisha kuachiliwa kwake mapema leo katikati mwa jiji la Nairobi na kusema anaonekana kuchanganyikiwa. Rony Kiplangat, nduguye mwanavibonzo Gideon Kibet almaarufu Kibet Bull, pia yuko huru. Familia imesema Rony aliachiliwa mjini Machakos na alilazimika kusafiri hadi kwake eneo la Kikuyu. Familia pia imethibitisha kuachiliwa kwa Kibet Bull. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.